Yo, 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 watazamaji, mambo vipi? Mko poa? Mimi niko poa, naitwa Shabani Osée Ngena S Money. Ya hapa ni jioni nzuri sana, tuko hapa maeneo ya Salem, Oregon, tunakuja kupiga mastori na vijana. Kama mnavyoona hapa ni familia moja hiyo, baba na mama. Ya tuko bien. Ya kutoa tu watu wawili kama watatu hapa wanne ndo sio wana family. Kama unavyoona hizo sura zinafanana fanana hapo ni familia moja hiyo.
Na Matayo.
Akina Matayo nini? Watu walibeba masaki mengi kwenye madepo. Ya, family. Tuko bien, tuko bien. Casque bleu.
Yani.
Ya, tuko hapa maeneo ya Salem, tunakuja kuangalia wageni kutoka Nyarugusu maeneo ya L3. Okay, tunaanza na moja moja kujitambulisha jina. Eh bana, mambo vipi?
Eh? Poa.
Uko poa?
Ndio.
Ah, unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Sukolo Thomas.
Siko Thomas.
Yes.
Ah, bado wewe mgeni kutoka Nyarugusu, tuambie ulikutana na changamoto gani njiani huko?
Yani naweza nikamshukuru Mungu kabisa kwa kuwa nilifika salama tu.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unajihusisha na nini Nyarugusu?
Wewe si unajua kazi zangu tu za mule tu.
Mule.
Yes.
Ah, baada ya kuachana mule kufika Marekani, ni kitu gani unaona ni kizuri sana hapa Marekani?
Yani hivyo naweza nikasema tu kwamba ile kazi ambayo Mungu atasema tu kwamba ameniletea ndio hiyo.
Haujamisi mule?
Ya, no.
Hawezi kumisi.
Ya.
Sawa, mpe mic jirani yako hapo.
Yes.
Eh, mambo vipi boss?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Ah, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani labda?
Yes, kwa majina naitwa Vita Ebengo. Jina maarufu kama Daudi.
Vita Ebengo. Daudi.
Yeah.
Karibu Marekani.
Asante sana.
Ulikuwa unajihusisha nini Nyarugusu?
Nyarugusu mimi nilikuwa ninafanya kazi kwenye charcoal briquette.
Charcoal briquette.
Yeah.
Ndio nini labda utufunulie vizuri.
Yeah, ilikuwa ni elimu ya kutengeneza mkaa mbadala.
Oh, mbadala. Ah, kinyume cha sheria bosi. Au kufungwa na semdo.
Amna, mimi mwenyewe nilikuwa natumika kwenye shirika la mazingira. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni miongoni mwa majukumu ya kazi.
Oh, okay. Ah, tuko bien, tuko bien. Naona una smile, full furaha USA hapa.
Ya, yani nina enjoy.
Kitu gani umependa Marekani?
Ya kwanza muonekano tu wa Marekani nimependa, lakini pia mazingira ya Marekani nimeyafurahia.
Okay. Okay.
Ni mazuri tofauti na kule tulikotoka.
Wow. Nafurahia hilo pia. Mpe mic wa karibu yako. Yes, mambo vipi boss?
Safi bro.
Uko poa?
Yeah.
Kifua wazi mzee.
Yes, unajua joto huku.
Ya, naona kabisa nini.
Yeah.
So, ni kitu gani umependa Marekani kwanza tuanzie hapo.
Marekani nimependa vitu vingi sana tu.
Aha, kama hiyo ndinga umeshika hapo.
Kwanza
Ya, umependa kitu gani Marekani? Shika hiyo changu kwanza.
yani vyote hapa Marekani vyote nimevipenda.
Aha.
Yes.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina anaitwa Gabon Rasta, but people here call me Black American.
Kwa hiyo unajiita Black America.
Yeah, mimi muonekano wangu ukiniona tu yani
Eh? Ushaanza na gym ni? Naona kifua wazi mzee.
joto mzee baba, joto.
Au sio?
Yeah.
Okay, tuko bien. Umependa kitu gani Marekani?
Marekani nimependa mazingira na yani kila kitu hapa nimekipenda kutoka Marekani.
Okay. Ah, nidhani na wewe ulikuwa myumbe kumbe hapana. Ila tuko bien.
Ah, hamna.
Mpe jirani yako Mike. Eh, bwana, siwezi kutaja kwa jina. Unaitwa nani kwanza? Jitambulishe.
Mimi naitwa Mtambala Moses.
Mtambala Moses.
Yeah.
Ah, una muda gani hapa Marekani?
Hapa Marekani nina kama muda wa miezi 2 na wiki 3 na siku 4.
Ah, uko vizuri mzee, unakariri kila kitu. Eh bwana, umependa kitu gani USA?
Ya USA nimefurahia tu mambo mengi ambayo nikianza kuyataja leo nitafika mpaka kesho na sitoweza kuyamaliza.
Eh bwana.
Maana ni mengi.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani umemisi Nyarugusu?
Mimi kitu ambacho nimekimisi Nyarugusu au kukikumbuka Nyarugusu, ninaikumbuka familia yangu, maana baba na mama bado wamebaki huko Nyarugusu. Natamani nao wenyewe wafike hapa.
Au sio?
Yeah.
Ah, wape neno moja wa wazazi waliobaki.
Mimi tu niwatakie amani, furaha, pia tu niwakumbushe ya kwamba wakae tayari muda wote wanaweza wakaja hapa.
Ya, ni kitu gani ulikuwa unajihusisha nacho Nyarugusu?
Mimi nilikuwa najihusisha na biashara ndogo ndogo ya kuuza biashara ya duka.
Ah, duka.
Yeah.
Ah, nidhani wewe ni miumbe kama mimi. Oh, kumbe tuko bien. Asante sana bosi. Mpe jirani yako Mike.
Okay.
Yeah, mwanangu faida. Unaitwa nani bosi?
Yeah. Kwa majina naitwa Kaskebli.
Casque bleu.
Yeah.
Casque bleu 3 3D10. Ulikuwa semaje ile?
Nini?
Casque bleu 3D18. Ulikuwa semaje ile address yako hii?
Ah, address ilikuwa fresh tu.
Okay, unaitwa nani tena?
Yeah, naitwa Kaskebli.
Casque bleu.
Yeah.
Ulikuwa tushia nini Nyarugusu pale?
Nyarugusu. Ah, mambo mengi tu kama masuala ya kompyuta, vile vile nilikuwa mwimbaji.
Ah, mwimbaji.
Yeah.
Ah, ulikuwa na mke?
Ah, mimi na mke na mtoto.
Ah, kumbe ni girlfriend ni single.
Ah, no, mimi sina single.
Ah, okay. Ah, umemisi kitu gani kule?
Kule. Ya Nyarugusu nimemisi vitu vingi tu kama majegere.
Jegere.
Yeah.
Ah, jamaa. Huyu jamaa amemisi jegere naye.
Vile vile mke wangu namisi pia na mtoto na familia.
Na mke wako. Na uko fresh mwanaume.
Yeah. Ndio.
Sio kama si masingo nyinyi. Tuna
Ah, Mungu atabless utazaa tu na watoto na mke.
au sio mwanangu?
Yeah.
Ni kitu gani umependa Marekani?
Ah, Marekani nimependa hali ya hewa iko vizuri.
Mhm.
Ya kifupi vitu vyote ambavyo viko huku viko vizuri tu.
Ah.
Yeah.
Okay. Mpe jirani yako Mike. Mambo vipi boss?
Oh, poa poa.
Mchezaji mzuri wa mpira.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mnene Bengo, lakini jina maarufu naitwa Kedira.
Au Mchunde?
Yeah, of course.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni kitu gani umemisi kwetu Maom kule ulikotoka?
Ah, maomu ni vitu vingi kama vile soka, timu yangu naikumbuka, pamoja na familia vile vile.
Mhm. Ni kitu gani unaona kama changamoto Marekani?
Ah, changamoto kweli ilikuwa ni usafiri, kwa maana ya kuchoka.
Safiri.
Ndio changamoto ambayo nimeipata.
Oh. Alafu hapo Marekani kitu gani unaona haujakifurahia sana hapa?
Oh, hapa Marekani naona kila kitu kipo sawa tu.
Mm.
Yeah.
Kila kitu kiko poa.
Yeah.
Ni nani umemkumbuka sana Nyarugusu? Tofauti na wazazi.
Ah, tofauti na wazazi, pia namkumbuka mke wangu ambaye nimemwacha na mtoto.
Mm. Eh, ulikuwa ushaoa kumbe.
Yeah, of course. Mapema.
Mpaka mlemeso.
Ah.
Mpe jirani yako Mike. Mambo vipi bosi?
Poa poa.
Nakuona mshua.
Aya, tupo kinyama kweli.
Mnyama sana. Unaitwa nani?
Naitwa Alino Thomas, lakini majina maarufu naitwa Aldo.
Alno Thomas. Aldo.
Mhm.
Nilikuwa kuona unacheza mpira mzee.
Yeah.
Ni kitu gani umemisi sana kwenye timu yako?
Nimemisi tu wachezaji wenzangu na timu lenyewe kivipi.
Mhm. Oh, timu yenyewe kivipi?
Yeah.
Ah, una muda gani Marekani?
Miezi miwili hivi na wiki 3.
Oh, yep.
Mhm.
Karibu sana USA.
Asante.
Ni kitu gani umependa sana hapa?
Hapa ni vingi tu, mazingira, hali yenyewe tu inanifurahisha kidogo.
Mm. Ni kitu gani hutaki kukumbuka kabisa Nyarugusu?
Vyote tunavikumbuka kwa sababu ni sehemu ambapo nilipopitia na niliishi sana. Yeah. Kwa hiyo nakumbuka vyote tu.
Ni mademu aina gani hataki kuwaona hapa Marekani au kukutana nao?
Mademu hapa.
Yeah.
Kila demu tu na mlike.
Mm. Au sio?
Yeah, na mlike tu.
Kila demu.
Mhm.
Yeyote tu.
Yote tu.
Okay.
Mm.
Neno moja kwa uliyemwacha kule. Nadhani ulikuwa ushaoa au sio?
Yeah.
Neno moja kwake.
Mimi tu nimuombee tu kwa Mwenyezi Mungu maisha mema kule, alee watoto vizuri, asijichanganye na mambo mengine. Maana ya nilimwacha kabisa.
Ulimwacha mzee, ulimwacha. Kwa nini?
Imetokea hiyo.
Ilitokea.
Yeah.
Au hiyo ni ya inbox kidogo.
Toka inbox.
Au sio?
Yeah.
Okay, asante sana boss.
Asante na mimi.
Namuona kijana mwingine hapa, vijana walikuwa wanamwangalia Harmonize. Ya wa mwisho huyo hapa na tutaendelea na wengine kule. Mambo vipi kijana?
Poa.
Uko poa?
Ya.
Ya, nakuona bado mgeni sana hapa kwetu USA.
Ndio.
Ni kitu gani umependa sana hapa?
Tuseme nimependa kila kitu tu hapa Marekani.
Au sio?
Ndio.
Ah, ni kitu gani umemisi Nyarugusu?
Nyarugusu.
Mm.
Nimemisi sana familia yangu. Pia na mdogo wangu nimemisi sana.
Ya mdogo wako.
Ndio.
Ah, ni kitu gani ambacho hutaki kukiona hapa USA?
Hapa USA.
Mm.
Sijui kama naweza nikasemeje hapa, maana mimi nataka kila kitu niende kiona.
Eh.
Ndio.
Ni marafiki aina gani hataki kukutana nao?
Marafiki.
Mm.
Napenda kukutana na marafiki tu wote tu.
Kila rafiki atakayekuja uko tayari.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Hata majambazi.
Ah, jambazi hapana.
Huku kuna mablaki ya Amerika wanafundishana kunywa bangi.
Amna, siwezi nikaungana na hicho kikundi.
Au sio?
Ndio.
Ni changamoto gani ulikutana nayo njiani ulipokuwa unakuja?
Njiani. Labda tu niseme kwamba changamoto ambayo nilikutana nayo ni pale Kasulu tu kipindi cha kuja huko. Maana kuna changamoto nyingi ambazo nilipitia pale, lakini nilishukuru Mwenyezi Mungu ikawa sawa, nikafika hapa salama.
Oh. Pole sana kwa changamoto.
Ah, nishapoa.
Asante sana bosi kwa muda wako.
Ndio.
Unaitwa nani tena?
Naitwa Thomas Ayumbu.
Thomas Yayumbu.
Yeah.
Hongera sana bosi wangu.
Asante.
Eh bwana, niko na vijana hapa tunaendelea kupiga story kama kawaida unavyowaona one family. Leo tumpe mzee neno moja mzee. Hajaongea mzee wa siku. Kutokea katro moja hiyo. Jambo jambo mzee.
Jambo jambo.
Karibu sana Marekani.
Sasa tumesha karibia.
Ndio. Ni kitu gani umefurahia sana hapa kwetu USA?
Sawa, nimeshukuru Mwenyezi Allah, Mwenyezi Mungu.
Milo wasa.
Hapa Marekani, yani mazingira yote hapa, kwanza nimeshukuru tumefika kwa usalama na kila kitu tukikiona kiko salama.
Ndio. Oh. Sawa, nadhani ulikuwa na marafiki kule. Unaweza kuwaambia neno gani marafiki zako waliobaki?
Ama rafiki wangu ambao nimewacha Nyarugusu Tanzania, basi nawapa tu hai tu wako kwa usalama, mimi rafiki yao niko salama, mengi mambo takuwa baadaye.
Ndio. Hongera sana. Nadhani wanakukumbuka pia.
Lazima wakumbuke kwa sababu sisi tunataka tuko watu wa maendeleo, sawa?
Yeah.
Na vijana ndio hivyo hivyo.
Kabisa kabisa.
Tuwamishemishe vizuri vizuri.
Ulikuwa unajihusisha na mambo gani Nyarugusu?
Nyarugusu nilikuwa mchezaji wa mpira.
Oh, ulikuwa mchezaji wa mpira. Timu gani?
R1.
R1. Ah, wamepoteza kiungo kweli.
Kiungo tena kizuri sana.
Hongera sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Maneno, kwa jina maarufu naitwa Dennis.
Okay. Dennis, mchezaji bora.
Yeah.
Asante sana. Nashukuru. Ya, tunaendelea na vijana, tunaendelea na vijana. Okay, naona vijana wanafurahi. Bado ni wageni sana hapa USA, wana muda mdogo sana kutana mzee. Wana enjoy, wamecheka mzee, Kiswahili kimekaa. Ma Black America hao.
Yeah.
So naamini kila mmoja hapa alikuwa shaoa, kuacha tu huyu hapa. Ushaoa shule?
Eh?
Ushaoa konda?
Ah ah. Ila niliacha mke.
Alikuwa hajaoa. Mimi niacha mke?
Eh, alikuwa kwao.
Ah, unacheka fanya nini? Alikuwa kwao.
Eh, yuko kwao.
Ah! Kila mtu hapa na mke. Tumebaki tu masingo ni mimi na huyu jamaa hapa.
Na pia na mimi ni single.
Na wewe ni single, ulikuwa hujaoa?
Yeah.
Ah, okay.
Nilikuwa nimeisimamia dini.
So nitaanza na narudia mwingine mmoja baada ya mwingine. Okay, bosi. Swali langu la mwisho kwako ni moja tu. Nadhani uliacha mke. Hivi hapa Marekani ni wanawake wa aina gani ambao utataka kudate nao, yani kuwa nao kwenye mahusiano?
Kwanza cha kwanza nimeshukuru sana kwa kuniuliza swali kama hiyo.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu hapa Marekani kabisa niko na mwanamke huyo mmoja tu.
Ah, ushakuwa na mwanamke tayari.
Ndio. Ambaye niko naye.
Ah, sasa ulimpendea nini huyo mwanamke?
Tabia,
Aha.
maongezi. Yeah. Sio itakuwa nimempendea kwa sababu unajua sura au iko kwa Marekani, no. Yeah.
Kwa hiyo unamsaliti mke wako kisa mwanamke wa Marekani?
No. Cha kwanza mimi naweza nikasema tu kwamba mimi napenda wake zangu wote. Yeah. Cha kwanza hicho.
Una wake wangapi? Una wake wangapi?
Nina wake watatu.
Ah. Wote wako Nyarugusu au wengine wako?
Wote wako kama.
Okay, sawa.
Alafu watoto sasa, alafu mtu kama ya Kiswahili.
Wanacheka brother hao wamesahau Kiswahili hao. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Tuendelee.
Wo wawili ni wawili.
Sasa okay, hao wake zako baada ya kuja huku Marekani, unategemea nini kwa wake zako wote? Au unapanga nini?
Mimi ninachopanga kabisa, napanga kwa mke wangu mmoja ambaye niliachaga na watoto wawili.
Mhm.
Yeah. Ndio ambaye nataka tu anikute huko.
Wengine wote walambe lolo.
Yes. Kwa maana mke wangu wa kwanza ashagaolewa.
Oh, pole sana.
Ehe.
Namjua ule ni mwachaga pale mwenyewe.
Ehe, wa pili yuko kwao.
Watatu ndo
Watatu ndo ambaye alikuwaga nikiishi naye nikamwacha na watoto wawili.
Oh.
Na huyu hapo sasa ndo ambaye nataka nikute huko. Wanne sikubahatika kuzaa naye.
Okay, sasa una neno gani la kumwambia mwanamke wako ambaye yuko huku Marekani, yule demu wako yule?
Nani?
Ulisema na mwanamke mmoja Marekani ambaye uko naye.
Yes.
Una neno gani la kumwambia anavyokuangalia kwenye interview?
Kwa sababu mimi hapa kweli mimi ndo mwanaume.
Ehe.
Na mwanaume anakuwaga na sababu zote zile za kusema kwa mwanamke.
Ehe.
Yes.
Ah, kwa unamwambia tu unampenda, maisha mengine yaendelee.
Naendeleaje?
Ndio hivyo.
Okay.
Na yeye mwenyewe kabisa anajua kwamba mimi niliachaga mwanamke.
Ah, kumbe haina shida hiyo.
Haina shida kabisa.
Hata kuzingua.
Vipi kesho?
Yaani hana tatizo lolote lile.
Kesho uko game?
Iko state gani?
Anaishi sijui kama ndo Wisconsin.
Wisconsin.
Yes.
Ah, uko vizuri mwamba. Hongera sana.
Asante sana.
Okay, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Ya, tuende kwa mtu mwingine ambaye ni wa pili hapa atujibie vizuri. Vipi bosi kwa mara nyingine?
Salama.
Ya, ni mwanamke wa aina gani ambaye hautataka kuna naye hapa Marekani, kudate naye, kuwa naye kwenye mahusiano?
Ah, mwanamke yoyote tu. Sina shobo naye.
Hautaki wademu hapa.
Yeah.
Hasa hao wa kibembe vipi?
Ah, wanakulana pesa sana.
Na uipe kesho kuko game?
Ngoja nishikie maji kidogo. Mademu wa kibembe hawezi kudate nao au vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Wanapenda pesa.
Wanapenda pesa.
Yeah.
Au ushapima wangapi kwa wana pesa? Wanapenda pesa.
Mimi
Ah, wengi tu, yaani ukianza tu hata kuchati naye unasikia anaanza kuambia nataka pesa.
napitaga hapa hivyo.
Mademu wa kibembe hao.
Yeah.
Hapo ndo kwenye nilishindaga.
Kwa hiyo uliacha mke Afrika?
Yeah, nimeacha mke wangu.
Umemwacha.
Yeah.
Ndio maana umesema hivyo.
Yes. Maana nampenda mke wangu.
Vipi unampenda mke wako?
Yeah.
Vipi sasa au mademu unasema hivyo kwa sababu una kiburi kwamba umeacha mke Afrika au sio?
Ya kuna wageni hapa wenyewe tulikuwa tunaishi nao hapa kwetu, watoto walikuwa wanakuja kututazama.
Yes, najivunia kuwa na mke wangu.
Ah, unajivunia kuwa na mke.
Eh?
Poa, sasa hao mademu una kitu gani cha kuambia wanakutazama kwenye interview mademu wa kibembe?
Ah, mademu ambao wananitazama kwenye media sasa hivi, niwaambie tu ya kwamba wapambane na maisha yao, lakini pia na mimi nipambane na maisha yangu.
No, wako hapo hivi. No bro.
Ukitokea kumpenda mmoja, uone kama atakuzingua na hayo maneno yako.
Ni wale wenyewe walikujaga na Thomas wale na mwingine.
Ah, siwezi nikajali, akipenda azingue na akipenda akubali.
Au sio?
Yeah.
Ule alebwe.
Wale ndio sana
Kwa hapa tu.
Niko poa.
Au sio?
kaja hapo.
Yeah.
Asante kwa muda wako bosi.
Asante sana.
Ya, tuende kwa mwamba hapa Gabon.
No.
From Jamaica. Black America. Amekaa kifua wazi mwamba ajali.
Na? Eh? Yeah.
Vipi bosi?
Safi bro.
Bado anahoji
Uko poa?
Yeah.
hapa.
So ningetamani kujua labda ni mwanamke wa aina gani huwezi kudate naye hapa Marekani?
Hapana.
Hapa Marekani
Yeah.
Hamna. Ni bro tu mwenyewe anakuwa
hamna, wote nawapenda.
Mtu unawapenda.
Yeah.
mwanaume.
Kuna jamaa mmoja aliwahi kuhojiwa anaitwa Simba from Arizona. Akasema mademu wa kibembe wananuka jasho. Vipi kwa upande wako kuhusu ile neno?
Hamna, anadanganya huyo jamaa.
Hajawahi, labda hawajui vizuri mademu wa kibembe.
Unamtafutia mwanamke?
Yeah. Hajui kutongoza.
Hajui kutongoza. Una kitu gani cha kuambia mademu wa kibembe sasa hivi wanakuangalia?
Mademu wa Kibembe kitu cha kuambia tu hapa inabidi wapambane na shule ili wasaidie wazazi wao.
Ni wanaume tu. Yaani huyu mwenyewe
Au sio?
Yeah.
yani anahoji tu ako na channel yake YouTube.
Mbona kama unawatetea sana mzee?
Hamna, sijawatetea mimi mwenyewe Mbembe.
Aha.
Yeah. Nitaangushaje kwa mfano?
Vipi una mademu hapa Marekani?
No.
Hapa Marekani bado sijana demu kabisa.
Yeah.
Kama unaye anakuangalia kwenye interview mzee, atashangaa unamkana mwanaume.
Na walikuja tu na pale.
Hamna.
Au basi.
Acha. Siri yako.
Vipi, ni kitu gani unaweza kumwambia Damari kutoka Katwa?
Ah, Damari.
Tuliza tu kama ilikuwaje.
Kitu cha kumwambia hapa inabidi aongee na wale watu wa posta. Hawa wanatupostia mizigo. Wanzuki.
Wanzuki.
Nimezimisi sana.
Au sio?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako bosi.
Ah, thank you.
Ya, tuende kwa mwamba hapa ambaye amestarehe.
Bado tuna
Mwamba, vipi uliacha mke?
Au hapana, sijaacha mke bado.
Haujawahi kuoa?
Portland.
Ah, kumbe uko kama mimi hapa.
Yeah.
Jamani, na mimi mtangazaji sina mke jamani, sijaoa. Tamani kujua ni mwanamke wa gani huwezi kudate naye Marekani, eh? Hapa USA.
Okay.
Hapa USA tu ni yule ambaye ana tabia mbaya, basi na mimi siwezi nikaambatana naye, maana mimi sijaoa na ninatamani nipate mwanamke mzuri ambaye ametulia na tabia njema ambaye nitaweza kuishi naye.
Sawa. Together. Okay, bye.
Ni mwanamke wa aina gani ambaye ni mwanamke wako wa ndoto, kwamba nataka mwanamke wa hivi, eh? Ni wa aina gani?
Tunahitaji.
Mwanamke wangu wa ndoto ni yule ambaye ananiheshimu, anawaheshimu wazazi wangu, pia anaiheshimu na familia na umma kiujumla.
Anamheshimu na Mathayo.
Yeah.
Okay, asante sana. Nashukuru kwa muda wako bosi. Tuko bien.
Asante sana.
Tuende na mwingine hapa Mwamba. Ya bwana Kaske Blay, nadhani umeacha mke wewe hauna baya. So, ni vigezo gani uliangalia kwa mke wako mpaka ufikie kumuoa? Uliangalia vigezo gani?
Mke wangu kifupi nilimpenda na vigezo, yeye ni mzuri tu.
No.
Ya, yeye ni mzuri.
So, au kuona mademu wengine mpaka upende tu mke wako wenye tabia nzuri?
Hapana, sijaona wengine, bali nilipenda ule ule wangu tu ambaye huwa ananiridhisha na ni mzuri tu, ni mzuri tu.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana boss. Kaske Blay. From 98. Kaske Blay. Peni moja ni. Okay. Tuende kwa bwana Mchunde, Mchunde, Mchunde.
Yeah.
Bwana, nadhani uliacha mke Afrika au sio?
Yeah, of course, nimeacha mke.
Ni kitu gani ambacho uliangalia kwa mke wako mpaka ukatokea kumpenda?
Oh, cha kwanza niseme muonekano wake ulikuwa uko fresh. Yeah.
Vijana mnazingua. Na hiyo yote party hatutakata, tutapost.
Okay, no problem, no problem. So, yeah, niseme tu muonekano wake ulikuwa ni mzuri.
Ndiyo.
Pia alikuwa ni mwanamke mzuri, ametulia. Pia anaitunza familia yangu, so yeah, nilimpenda.
Okay, ikitokea labda hakuwahi kuja Marekani, ukitaka kuoa mwanamke mwingine pengine ikatokea, utaoa mwanamke wa aina gani?
Yeah, mwanamke ambao naweza nikamuoa mimi, kwanza niseme ni awe white, awe black, poa tu. Yeah, lakini tu awe na tabia nzuri ya kuiheshimu familia yangu, pia na mimi mmewe.
Oh. Okay.
Yeah.
Tuko bien, tuko bien. Bwana watazamaji hapa hatutakata tuna post yote, tuko bien, tuko bien. Bwana, hapa ni Sun TV na mimi Shabani Osée Ngena S Money. Vijana wanacheka cheka. Vipi mzee, una neno gani la kuambia ambao wamekucheka?
Yeah, niseme tu ni watoto. So, kwa maana mtoto anafanyaga baba akianguka, ya anacheka.
Anashangilia.
Ya, anashangilia. Ya. Kumbe ajui kwamba na yeye kuna uterezi ataanguka.
Au sio?
Of course.
Asante kwa muda wako boss.
Okay.
Tunaona mwamba hapa mwenye kofia alikuwa anamcheka mwenzake, tumsikie naye Kiswahili, lakini tuko bien. Bana, ni mwanamke wa aina gani ambaye huwezi kumuoa kabisa hapa USA?
Mwanamke cha kwanza ambaye asiyekuwa na tabia nzuri, so huyo mimi siwezi nikaenda naye.
Ni tabia zipi ambazo unaziangalia kwa mwanamke?
Cha kwanza tu aheshimu umma kwa ujumla. Ya, na kuniheshimu mimi mume wake, hapo tena.
Kuna wale ambao wanakuwa wanaigiza kwamba mnaigiziana tu mkiwa mjaoana, mkioana analeta anaonyesha meno yake nje. Sasa vipi ukigundua hizo tabia unaweza kuachana naye au vipi? Tabia mbaya.
Ni lazima kwanza niweze kumkanya mara kwanza. Nikiona tabia zake zinaendelea basi tunakataa.
Kwa hiyo wewe kuachana na mwanamke ambaye ushamuoa kwako ni kitu cha kawaida sana.
Ya, yani akiwa kama ana tabia mbovu ni lazima niachane naye kabisa. Kwa sababu hajanipendeza.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mademu hapa Marekani ambao wanakuangalia sasa hivi.
Mimi nitawaambia tu mademu wa Marekani ni wazuri, ila tu nitawashauria kitu kimoja, waache kuvamia sigara na pombe sijui nini, yani waache kuingia kwenye kundi za ajabu ajabu, wajisimamie.
Inaonekana mademu wengi wanakunywa sigara hapa, tena Wakongomani.
Hmm?
Na mademu wa Kikongomani wengi wanavuta sigara, au sio?
Mimi naweza nikawashauri tu waache, maana sigara sio kitu kizuri kwa afya yao.
Au sio? Asante kwa muda wako bosi.
Asante.
Ya, tena kwa Makonde. Tena kwa Makonde. Vipi bosi?
Safi.
Ya, nadhani ulikuja huku kusinga, au sio?
Yeah.
Na ulituambia kwamba uliacha mwanamke ambaye ulimpa mimba, au sio?
Ya, taarifa nilizipata nipo Kasulu.
Kwamba umeacha mimba.
Ya.
Uliamini vipi hiyo taarifa kama ni ya kweli?
Ya, niliamini kwa sababu mimi ndo nilikuwa na date naye yule mwanamke.
Ah. Wewe hivi unahisi kwa nini hakukwambia ukiwa naye mpaka kuambia ushakuwa Kasulu?
Ya, ni kutegemeana, maana yeye aliniambiaga kipindi sijafika Kasulu. Akaniambia kwamba kuna zawadi anataka mimi nimwachie zawadi ya mimba sawa. Lakini baadaye mimi kwa Kasulu akanipigia hiyo simu akaniambia kwamba ita na mimba yangu.
Oh.
Ya.
Isiyo amekuingiza cha kike mwanangu.
Ya. Kuingizwa cha kike kipo, lakini mimi siamini kama anaweza kaniingiza cha kike, maana mimi ndo nilikuwa na date naye.
Oh.
Ya.
Okay, asante sana. Ni mwanamke, ikitokea kama mwanamke wako akuja huku Marekani, ni vigezo gani utaangalia kwa mwanamke kabla ya kumuoa?
Kabla ya kumuoa. Ni kumuomba yote ni kumwachia Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Ndio.
Sasa wewe hauendaji kanisani, utamwachiaje Mungu na uendaji kanisani?
Mimi kanisani naendaga.
Ah.
Ya, naenda kwenye kanisa, kwenye maombi kote naenda.
Okay.
Ndio.
Neno moja kwa mwanamke uliyemwachia mimba.
Mimi tu neno ambalo naweza nikamwambia ni kusema kwamba nampenda sana na nitazidi kumpenda.
Asante sana bosi. Umejieleza vizuri.
Ndio.
Naamini mke wako amesikia na ataona hii interview.
Yeah.
Tena kwa Inga, nikosha moja huyu jamaa.
Tayari.
Okay. Oh, yeah. Tuna Matayo na FDC.
Ana wimbo wake tu hapa.
Ya, huyu hapa ndo brother wa familia ambaye yuko hapa, tulikuwa tujamuuliza maswali mawili matatu kama kaka mkuu. Alikuwa anasomba mizigo kudepo. Kwa kawaida yake alisomba mizigo sana. Nadhani OEM imempumzisha brother, anashushia chupa kidogo. Tuko bien. Vipi bosi?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
My name is Matayo.
Ah, na twende kwa Kiingereza ni?
No.
How do you feel? Okay. Unaitwa Matayo. Matayo tulikufahamu ni mtu maarufu sana kusomba mizigo kudepo. Ni kitu gani umemisi sana pale kudepo?
Nimemisi tu kazi.
Kazi ya kusomba mizigo.
Yeah.
Ni changamoto gani ulikuwa unaziona pale kwa kusomba mizigo kudepo?
Changamoto ilikuwepo, watu kuibiwa unga.
Sasa wakiibiwa unga inakuwaje?
Matatizo kwetu.
Kwenu?
Yeah.
Ah, pole sana.
Asante.
Una kitu gani cha kuambia wale marodas wenzako waliobaki?
Wasiibe tena.
Inaonekana mlikuwa naiba kweli mwanangu.
Yeah.
Mlikuwa mnaiba unga.
Tena hatari.
Oh, mmetoa siri sasa.
Yeah.
Kama watafungwa wafungwe.
Macho kwao sasa.
Vipi, una mke?
Mimi niko na mke.
Uko naye hapa au vipi?
Hapana.
Yuko wapi?
Yuko Sweden.
Oh. Una ndoto ya kuoa mwanamke mwingine?
Hamna.
Kwa nini?
Sijapenda.
Vipi mke wako akisikia labda umepana mimba hapa USA, ni kitu gani utamwambia wewe kama mme wake?
Na vitotokea.
Uhakika?
I'm serious.
Hapa kuna watoto wazuri wa Kikongomani na Kiblack America wanakuangalia mzee.
Sijapenda.
Unajua mademu wengi wanapenda watu wanaotoka Nyarugusu kwa sababu wana urefu fulani. Nikisema urefu unanielewa. Sasa kama ni warefu wanapenda na wewe ni mmoja wao. Ukipata mmoja afu naangukia mimba itakuwaje bosi wangu?
Havitotokeaga.
Unajiamini sana.
Tena hatari.
Ulikuwa Rodas kongwe sana pale Nyarugusu.
Yeah.
Ni kwa nini ulikuwa unajikita kwenye masuala ya kuiba unga pale kwenye depo?
Yaani hiyo ilikuwaga tu changamoto ya kazi.
Au ilikuwa mibago?
Yeah.
Asante sana bosi, nimeshukuru. Huyu hapo ni Matayo Rodas Sugu, alikuwa anafanya kazi pale depo. Asante sana bosi wangu.
Asante.
Ya, tunamalizia na mzee ambaye anapata kidogo. Atuambie neno la mwisho kwa watazamaji na rafiki zake walioko Nyaru Flavor. Neno la mwisho kwa ndugu zako walioko Nyarugusu na rafiki zako.
Haya, nimeshukuru sana. Neno la mwisho mimi nitawawekea muziki tu wasikie maana ya muziki.
Maana ya muziki. Nataka kuwekewa muziki wa Nyarugusu, watu wa timu ya RA na Katro kwa jumla na zone ya 5. Muziki huo unakuja kibabe zaidi kutoka kwa Dennis
Pagazi.
Play play. Tuko bien watazamaji, tuko bien.
Kesho hawanielewi, nikasema nilie, sinoni karibu kabisa, kajikaza kiume, nikaitwa jeuri yote tisa.
Na huku ingia.
Oh, ukweli na uongo naujua mimi, kimbembeni wa kuniamini, nimefika mwisho, wanadamu hawanielewi, wanijua zaidi ya wanavyonijua.
Lise. Nina ndoto.
Nina vitoto. Lakini vitoto
Sawa sawa, ndo hapo ndo mwisho.
Ya, unaweza kutuambia maana ya wewe kuweka huo wimbo ni nini?
Nimefikiria mambo mengi sana kutokea Nyarugusu mpaka sasa hivi jinsi nilipo.
Oh. Tuambie huo wimbo unaitwaje huko YouTube ili watazamaji wauangalie kwa muda wao.
Makomando wa Yesu.
Makomando wa Yesu. Ndo msanii au ndo jina la wimbo?
Jina la wimbo
Sangu kabu
Makomando wa Yesu tu.
Damu tu.
Hawanyelewi ndio jina la wimbo, hawanyelewi. Wanadamu hawanyelewi. Lakini Makomando wa Yesu.
Ya, wakisikia hapo watajua. Okay, asante sana watazamaji, tumeupiga mwingi hapa ndani ya Oregon State hapa Portland na Salem kwa jumla. Tumekuja kuona vijana kutoka Nyarugusu, baadhi yao wengi wana wiki mbili, mwezi na kadhalika. Tumeupiga mwingi na tumemaliza kipindi kwa namna hiyo. Mmeenjoy, mmecheka, vituko, watu wanasahau Kiswahili, ile ni kawaida sana. Haya ni kawaida sana kwa Kongo Bembe. Wakongomani wanaongea Viswabembe ni kawaida. Asante sana na Mungu awabariki. Ni Son TV, subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vipindi vyetu. Mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane kutokea Portland, Oregon, USA. Asante sana, tuko bien. Bye bye.